Muhammad bin Abdul Wahhab, hao ndo walioitengeneza na kuizalisha Saudi Arabia. Saudi Arabia imetengenezwa na Waingereza. Ndio maana huwezi kusikia wanafanya chochote, wala usiwategemee wafanye chochote. Big G nyingine, wale mujahidini wa Afghanistan waliotumika kuipiga na kupambana na Soviet Afghanistan. Haya, nakupa Big G nyingine, tunarudi huko kubwa ambayo ni Hamas. Maana tungeendelea na list ya Big G, lakini Big G ni ndefu. Baada ya kuitumia Hamas kama washirika katika harakati ya kuiangusha PLO kwa miaka 20 na ziada, na Israel ikamuua Yasser Arafat na vile vile ikamuua mshirika wake ambayo ilikuwa ni waziri mkuu wa Israeli Yitzhak Rabin. Ladha ya Big G ikawa imeisha, haihitajiki tena. Sasa hivi wanaitumia hiyo hiyo Hamas, lakini kwa njia nyingine. Wanaitumia kama kisingizio cha kufanya mashambulizi dhidi ya Wapalestina. Kwa miaka 20 sasa hivi Israeli wanaishambulia Palestina kwa kigezo cha Hamas. Hamna kitu huwa kinanisikitisha kama watu ambao wana upofu uliopitiliza, ambao hata waoneshwe nini, ambao hata wasikie ushahidi kiasi gani, bado wanabisha. Na hakuna njia bora kabisa ya kuelewesha zaidi ya kutumia maandiko. Biblia inasema, na huwa napenda sana kuikoti Biblia kwenye aya hii, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Na kwenye Quran kuna aya ambayo iko similar to hivyo. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema summun bukmun umyun fahum la yubsirun, ni vipofu, ni viziwi, ni masikio, hawaoni ukweli hata waoneshwe nini. Lakini Biblia na Quran zote zinaitwa ukumbusho, na ni wajibu wetu sisi kufikisha. Sisi sio kazi yetu kuongoa watu, sisi sio kazi yetu kufanya watu au kuwalazimisha wafate ukweli. Sisi kazi yetu na wajibu wake ni kufikisha. Ndio maana kwenye Qur'an inasema wama alaika illa albalagh, na huna jukumu lolote juu yako wewe isipokuwa kufikisha. Na ndio hichi ambacho nakifanya DJ Sma. Sasa naomba tusikilize.
Wake up, Americans.
Amkeni wa Amerika.
You're about to be pulled into a war
Mko kwenye hatihati ya kuingizwa kwenye vita
with Arabs,
na Waarabu,
with the Muslim world,
na taifa la Kiislamu,
and you're going to be made to believe
na mtafanywa muamini
that something horrible that happened to you
kwamba kitu kibaya kilichokitokeeni nyinyi
was done by the Muslims.
kwamba kilifanywa na Waislamu.
But it wasn't done by the Muslims.
Lakini haikufanywa na Waislamu.
It was done by a wild card.
Ilifanywa na wild card. Wild card ni lugha au tafsida ya kusema ni imefanywa na kitu ambacho ni cha pembeni, kitu ambacho hakiko katika mfumo wa kawaida,
The Israeli Mossad,
ambayo ni Mossad ya Israeli,
that's cunning and ruthless,
ambayo ni cunning na ruthless. Cunning and ruthless. Cunning ni watu ambao wako smart, wenye akili, na ni kweli. Cunning pia maana yake ni udanganyifu au wadanganyifu. Wayahudi ni watu ambao wako smart na wenye akili, hili limetajwa hata kwenye Quran. And ruthless, watu wasiokuwa na huruma, watu wakatili,
and can carry out attacks on Americans and
na wanaweza kufanya mashambulizi kwa Wamarekani
make it look like Arabs did it.
na kufanya ionekane kama Waarabu ndo waliofanya hivyo. Naomba join dots haya maelezo na kinachoendelea kwenye Fuse WhatsApp channel. Nimeandika updates kwa ufupi na ninagusia hapa kwamba, au ngoja niendelee alafu nitakuja kuelezea hapo mbele.
That's the literal definition of a false flag.
Mtangazaji anasema that's the literal definition of a false flag. Hiyo maelezo sahihi ya mashambulizi ya uongo.
It is right that that's a false flag.
Hiyo ni false flag. False flag ni kwamba mimi nachoma nyumba yangu alafu nakuja na kukusingizia wewe kwamba wewe ndio umechoma nyumba yangu.
Au mimi naharibu kitu changu alafu nakuja nakusingizia wewe umeharibu, au naficha kitu changu alafu nakusingizia kwamba wewe ndo umeiba.
That's not my conspiracy
Msikilize, hii ndo bombshell. Sikiliza, it's not my conspiracy theory. Conspiracy theory ni neno ambalo limetengenezwa sasa hivi kwa watu ambao wanasema ukweli lakini waonekane kwamba wanazua mambo. Kwa hiyo anasema sio kwamba mimi nimezua tu haya mambo. Sikiliza mwana Fuse, pay attention, fungua akili yako kabla hujasikia anachotaka kukisema. Kama unautafuta ukweli na Mungu anakuona kwa ushahidi kwamba unautaka ukweli, sikiliza ukweli.
theory. That's a U.S. Army report.
Anasema sio mimi, that's a US Army report. Hiyo ni ripoti iliyotengenezwa na jeshi la Marekani. Umenielewa mwana Fuse? Hayo maelezo aliyotoa kwamba Wamarekani wako kwenye hatari ya kuingizwa kwenye vita dhidi ya Waarabu na Waislamu, na kwamba itatengenezwa mazingira kuonesha kwamba Waislamu na Waarabu wameishambulia Marekani na nchi za Magharibi, ili nchi za Magharibi zishikwe hasira na zione kwamba Waislamu na Waarabu ni watu wabaya, ili waje wawashambulie na vita vianze, na kwamba mtu ambaye anaweza akafanya hivi, ambayo is cunning and ruthless, ni Mossad ya Israeli, ndo wenye sifa hizi, ndo ana mpango huu. Anasema hiyo ni ripoti ya jeshi la Marekani.
The day before
Anasema siku moja kabla haijawa published hii
was the day before 9/11.
ndo ilitokea 9/11. Sasa 9/11 ni false flag. Pearl Harbor ni false flag. Ni vitu ambavyo vilipangwa ili kupata support na kupata kisingizio cha kuingia Afghanistan, kupata kisingizio cha kumtoa Saddam Iraq na mambo mengine. Pearl Harbor ilikuwa ni false flag ambayo ilifanywa ili kuingiza Marekani kwenye vita vikuu vya dunia. Na sasa hivi kuna false flag inakuja. Niaminini wana Fuse. Kuna asset za Marekani, kuna vikosi vya Marekani vitashambuliwa, alafu lawama zitatupiwa nchi ya Kiarabu na Waislamu. Mark my words.
You can call me any name you want to call me. That's a U.S. Army report.
Anasema unaweza ukaniita, na mimi na I echo nayarudia maneno yake. Unaweza ukaniita chochote utakachotaka kuniita. DJ Sma, ukitaka kuniita muongo, ukitaka kuniita mzushi, ukitaka kuniita nina udini, ukitaka kuniita kwamba nina upendeleo, sema utakachokisema, lakini ukweli utabakia. Hiyo ni ripoti ya jeshi la Marekani.
They warned us.
Walitutahadharisha,
They were telling us
walituambia
what Israel is capable of doing.
kitu ambacho Israeli wanaweza kufanya. Mwanafuse, tuombe sana Mungu atupe na atuingizie nuru kwenye macho yetu, nuru kwenye masikio yetu, nuru kwenye midomo yetu, nuru kwenye akili zetu, nuru kwenye mioyo yetu ya kufata ukweli, na nuru hiyo ambayo imetoka kwa muumba wa mbingu na ardhi ifukuze na kuflash giza lote lililopo ndani mwetu. Na naanza kwa mimi mwenyewe DJ Sma. Mimi nina mapungufu yangu mengi, naomba Mungu aanze kuflash na anitie nuru hiyo. Na kwa yeyote ambaye anaitaka nuru hiyo, Mungu ukimwomba atakupa, aliyeumba mbingu na ardhi. Wanafuse, mi huwa nafanya sana research na huwa nakushaurini sana na nyinyi mfanye research, kwa sababu hivi vitu viko huku, ila namshukuru Mungu amenipa uwezo wa kwenda kuprocess taarifa nyingi sana na kujua zipi za uongo, zipi zina make sense, na vile vile kujoin dots. Hii swala nimeliongelea la 9/11 na Pearl Harbor. Ukiona kuna mtiririko wa media zote zinaongea lugha moja kuhusu kitu kimoja, ujue kuna kitu kimepangwa. Sikiliza.
When all the major networks and intelligence-backed newspapers start using the same talking points,
Clinton Morris, huyu ni mmoja wa watu ambao nawafuatilia sana na nakushaurini mumfuatilie, wana channel yao inaitwa Redacted. Anakuambia unapoona media zinaanza kuongelea zote lugha moja
Seems a little off, doesn't it? The term Pearl Harbor is being used an awful lot over the past few days from
Anasema kwamba kwa siku za karibuni haya maneno Pearl Harbor na 9/11 yamekuwa yanatumika sana kwenye media, yaani yanaanza kuwa condition watu, yanaanza kuwa brainwash watu, yanaanza kuwaandaa watu kuhusu false flag.
U.S. officials and Israeli officials, almost like they're reading off of the same talking points.
You could say that it is a
9/11 and a Pearl Harbor together for us.
If I just put this on a scale of the Americans being hit
on 9/11 and Pearl Harbor.
U.S. intelligence-backed Rolling Stone magazine working in lockstep on these talking points as well. Here's their headline. This is a Pearl Harbor moment
Si unaona? Pearl Harbor moment, 9/11.
for Israel. So why are they saying this? Because we need another Pearl Harbor. Those aren't my words. Those are the words straight out of a neocon think tank playbook in Washington, written in their own blueprint documents from the year 1998.
Sasa DJ Sma, bingwa wa kujoin dots, tunaendelea. Gazeti la Al Jazeera, haya ni kama masaa 13 yaliyopita. US says, Marekani inasema it will retaliate, itajibu mashambulizi if American forces, kama vikosi vya Marekani are attacked in Middle East, vitashambuliwa Middle East. Join dots mwana Fuse. Sitaki kuongea sana vitu vingine, nadhani nisha wafundishwa na Fuse jinsi ya kujoin dots, jinsi ya kujiongeza, jinsi ya kuchambua, jinsi ya kufanya research. Naomba kafanyeni research alafu na nyinyi munipe research yenu kwenye comment section. Na naomba nieleweke vizuri, huu ndo msimamo wa DJ Sma. Mimi kama Muislamu napinga vitendo vya Hamas au yeyote, iwe ni nchi, iwe ni serikali, iwe ni kundi anayejiita Muislamu na kufanya ukatili kwa jina la Uislamu kinyume na mafundisho na maelekezo ya Uislamu. Siku zote wana Fuse huwa nakwambieni, na narudia tena na nasisitiza tena, kila kitu kina qualification zake, kila kitu kina wasifu wake. Zingatieni sana hili, qualifications, wasifu, characteristics. Sasa nakupeni wasifu wa rules of engagement, protokali za kivita kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, protokali za kivita za Uislamu kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ndio maelekezo aliyotoa ya Waislamu wanapoenda kupigana. Nisikilize. Ya kwanza, don't cut a tree, usikate mti. Don't kill a child, usiue mtoto. Don't kill old people, usiue watu wazee. Don't destroy a temple or a church, usiharibu sehemu ya ibada, iwe ni hekalu, iwe ni kanisa. Don't destroy a building, usiharibu majengo. Don't kill those who surrender, usiue wale waliojisalimisha. Kuna Geneva Convention, POW, prisoners of war. Sasa Uislamu ulifundisha na ukatoa maelekezo jinsi ya kudili na wafungwa wa kivita. Don't kill who runs away, usiue wale watu ambao wanakimbia vita. Don't kill a woman, usiue wanawake. Don't kill a sick person, usiue mtu mgonjwa. Don't kill a monk or a priest, usiue viongozi wa kidini. Priest ni kama wachungaji. Don't disfigure the dead, usishambulie wala kuharibu wala kukatakata miili ya waliokufa. Don't kill animals, usiue wanyama except for eating, isipokuwa kwa ajili ya mlo, kwa ajili ya kula. Be good to the prisoners and feed them, kuweni wema kwa wafungwa na muwalishe, kwa maana kwamba ni wajibu wenu kuwalisha wafungwa. Don't enforce Islam, usilazimishe Uislamu. Haya ni maelekezo ya kivita ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema don't enforce Uislamu, usilazimishe watu kuingia kwenye Uislamu. Kwenye Quran Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, la ikraha fi din, hakuna kulazimishana kwenye dini. Ni marufuku kumlazimisha mtu kuingia kwenye Uislamu. DJ Sma, Huu ndo mwongozo ambao unaufuata. Na mtu yeyote ambaye anajiita Muislamu, ukiona hafati maelekezo haya, jua huyo anafata hawa zake, anafata matamanio yake, anafata kiburi chake na hafati mwelekezo wa Kiislamu. Sasa ninaposema napinga Hamas, wanachokifanya kuua raia wasio na hatia, kuua wanawake, kuua watoto wadogo, ni kinyume na utaratibu wa Kiislamu. Nilisema na nikatoa ushahidi na ninarudia tena kusema ni imani yangu mimi, Mossad ndio walio mastermind hili shambulio la juzi lililofanywa na Hamas dhidi ya Israeli, na kila tunachokiona kilikuwa kimepangwa. Vingine ni fake na nishavielewesha, na vingine ni kweli. Sikiliza hii report. Mwanafuse, nini maoni yako? Tano kwenye comment section. Ila ningependa kushare na nyinyi. Mimi huwa nasema, mimi sio kwamba ninajua sana, wala sio kwamba mimi ndo nafahamu kila kitu, na huwa niko open kuelekezwa na kufundishwa, na huwa nashirikiana na sinaga ubaguzi, sio wa kidini, sio wa kiitikadi, sio wa kikabila, sio wa kijinsia. I'm only responsible for what I say, not on how you understand. Huyu ni ndugu yangu ambaye namheshimu sana, ni mwana Fuse, tumefahamiana kwenye Fuse, ni mchungaji yuko Arusha. Naomba nikuoneshe screenshot. Ni mtu ambaye amekuwa anaisupport. Angalia jinsi mtu mwenye hekima na jinsi ninavyo interact. Narudia tena, huyu ni mchungaji na yuko Arusha. Baada ya mchango wake nikamwambia Mungu akubariki sana, na ulipotoa akupe na ziada. Siku zote ninashukuru sapoti yako mchungaji. Akasema amina mkuu, kwa unyenyekevu. Mimi sio mkuu, lakini ni lugha ya kinyenyekevu pia. Sasa angalia mtu mwenye hekima jinsi anavyotoa maelekezo, na nilipenda sana na naomba iwe ni mfano. Pia nikukumbushe jambo dogo tu, kwa sababu dunia ina miungu wengi. Hao wote tunapowaongelea tunapaswa kutumia herufi ndogo, Mungu akaandika pale, lakini Mwenyezi Mungu mmoja tunatumia M kubwa na sio M ndogo. Na kukumbushia tu mkuu wangu, maana wewe unahudumia wengi, one day wasije kukutoa kwenye lengo. Yani, I was very humbled. Nilipokea ujumbe huu kwa unyenyekevu mkubwa na nimependa. Nikamjibu, sisi kwenye Uislamu tunafundishwa na mwenye kutukuza ishara za Mungu basi huo ni uchamungu wa moyo. Kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu anasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, waman yu'adhim sha'airillahi fadhalika min taqwatil qulub, na mwenye kutukuza ishara za Mwenyezi Mungu basi huo ni uchamungu wa moyo, au kama kala Allah subhanahu wa ta'ala. Nikamwambia ukumbusho ulionipa ni mzigo, nilikuwa namaanisha ni mzuri na nitaufanyia kazi, na siku yoyote ukiona nimeteleza usisite kunikumbusha ndugu mchungaji. Sikiliza maneno mazuri sana ya mchungaji. Nashukuru mkuu wangu. Narudia tena, mimi sio mkuu, ila ni unyenyekevu wa mchungaji huyu wa Arusha. Katika Bible kuna mstari aliuandika King Solomon, na huu mstari nimeupokea na nitakuwa nautumia mara kwa mara, akisema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu anavyounoa uso wa marafiki zake. This is the positivity ambayo naitamani tungekuwa nayo wana Fuse. Ukimwona mtu kateleza au kakosea kidogo, unamwelekeza kwa vizuri. Tunasaidiana kukua kwa pamoja. Mimi naamini mchungaji ni mjuzi kushinda zaidi yangu mimi, ila lugha na ustaarabu aliotumia nimeupokea kwa unyenyekevu mkubwa sana, na nikamjibu, na mimi napenda sana maandiko, maana huwa yanasema ukweli bila.